Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Haya nimeeleza kwamba zawadi za washindi wote zipo na zitatolewa hapa hapa ukumbini. Kwa hiyo hilo ni jambo la kupongeza, na mimi ninawapongeza sana waandaaji kwa sababu hata jana nilipofika, cha kwanza nilichouliza ni juu ya zawadi za washindi, kwa sababu hatutarajii tena kuona kuna ubabaishaji katika mashindano haya. Na nishukuru kwa sababu mkurugenzi Bwana Chizenga alinihakikishia kwamba zawadi hizo zipo na tayari amekwisha kuzipeleka kwa afisa utamaduni, na nikaongea na afisa utamaduni akanihakikishia kwamba mheshimiwa, zawadi zipo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa maandalizi ambayo mmeyafanya, lakini na sisi tuko nyuma kwa zile changamoto ambazo mtaendelea kukabiliana nazo. Sisi kama wizara tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana pamoja na nyinyi. Lakini vile vile kuna watu muhimu sana ambao ni muhimu sana katika mashindano haya ambao ni majaji. Na nikiangalia hapa naona majaji wote naona washawahi kuwa warembo. Kwa hiyo wanajua mashindano haya. Wadada zangu pale watatu, lakini naona kuna wakaka kama wanne ambao naamini kabisa kwamba mpaka wamepatikana na kuweza kuaminiwa kuweza kusimamia mashindano haya ni watu ambao naamini kabisa watafanya haki. Kwa hiyo mimi niwaombe tu haki iweze kutendeka ili basi tutakapofika mwisho haya mashindano.
Na kwenda kumtangaza Miss Arusha 2018 ambaye atakuwa ni namba 3.
Ukaweza kushinda?
Leo kilichofanyika ni Miss Arusha. Sababu iliyonifanya nishinde naweza kusema kujiamini sana sana, smile, na sababu nyingine wanajua majaji. Yeah.
Kipi cha tofauti ambacho ulikuwa nacho wengine walikuwa hawana?
Smile ya kwa kweli nilikuwa na smile, naweza nikasema hivyo. Yeah.
Kwenye hiki kinyang'anyiro mlikuwa watu wangapi ambao mlikuwa mnashindania?
Tulikuwa 19.
Ehe.
Yeah.
Wewe una umri wa miaka mingapi na labda pengine zawadi ambayo umepata ni ipi kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Na umri wa miaka 22. Nimepata, sijajua humu ndani kuna nini, lakini kuna check pia ya hela. Yeah.
Ndoto yako kabisa ambayo unawaza siku moja iweze kutimia ni ipi hiyo?
Ndoto yangu ni kuja kuwa mwanamitindo ambaye nitaweza saidia jamii yangu na taifa kwa ujumla.